Mimi AZ
Mimi AZ
nakupa pete hii wewe Juliet,
nakupa pete hii wewe Juliet,
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu
niliyekuchagua, na pia iwe muhuri ya ahadi yangu
niliyekuchagua, na pia iwe huru ya ahadi yangu ya kukupenda bila kikomo na kwa uaminifu.
ya kukupenda bila kikomo na kwa uaminifu. Mungu unisaidie.
Mungu nisaidie.
Wakati unaweza kumvalisha pete taratibu. Wakati huo pigia Yesu vigelegele. Zamu ya bibi harusi sasa. Mimi Juliet
Mimi Juliet
nakupa pete hii,
nakupa pete hii,
nakupa pete hii wewe AZ,
nakupa pete hii wewe AZ,
ili iwe ishara ya kwamba
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekukubali,
wewe ni mume wangu niliyekukubali, pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu
pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu
ya kukutii bila kikomo na kwa uaminifu.
ya kukutii bila kikomo na kwa uaminifu.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Wakati unaweza kumvalisha.
Foxe TV kwa mara nyingine tena tunaletea mchongo kama huu, nadhani umeshuhudia mwanzo mwisho. AZ Kitenge leo kafanya maamuzi magumu na maamuzi ya kikubwa zaidi. Miaka 21 sio haba, kafunga pingu za maisha. Blaza, hongera.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Leo umefanikiwa kumbadilisha Bi Aisha dini na kuwa nani?
Juliet.
Juliet. Hongera sana.
Asante sana.
Okay, tunaona sherehe kidogo imekuwa ina vibe. Hebu siri kidogo ya huu moyo ambao umeupata kufanikisha hili jambo.
Ni Mungu tu, ni Mungu tu, kwa sababu kitu nilichokifanya ni kitu ambacho ni kizuri chenye kumpendeza yeye. Japokuwa changamoto zimekuwa ni mbalimbali kwa upande wa ndugu wa pande zote mbili. Kama unavyoona ndugu zangu walinitenga na hakutaka kabisa kufika kwenye sherehe yangu, lakini ndugu ya mke wangu hawakufika wote kwa sababu ni dini ya Kiislamu. Wamebariki na wamemruhusu mtoto wao kubadilisha dini na kufunga ndoa na mimi, lakini wamesema kufika kanisani inakuwa ni tatizo kwa upande wa imani yao. Kwa yote na yote, lakini bado sherehe imekuwa ina furaha na faraja kubwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Na wala hujisikii vibaya labda wazazi hawajabariki kwa upande wako labda wa kiume?
Kibinadamu kuna jinsi ambavyo unajisikia, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameshabariki na mimi na simuiti tena Aisha, namuita Bi Juliet. Tumekuwa kitu kimoja na Mwenyezi Mungu amebariki, basi haina shida, haina shida. Yeah.
Juliet, turudi kwako. Hongera bwana.
Asante.
Ayawe yao lakini leo yamekuwa.
Yamekuwa.
Ulitegemea hili jambo labda itafikia hivi?
Sikutegemea. Namshukuru sana Mungu. Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Okay, unazungumziaje kwa upande wako labda? Upande wako ndugu zako hawajafika, wanasema labda hawawezi kaja kanisani kwa sababu na wewe pia umeamua kubadilisha dini.
Kwa upande wangu mimi sioni kama ni tatizo sana kwa sababu wamebariki, lakini kutokana na taratibu zetu wao wameona kwamba kufika kanisani kwao ni kosa, lakini hawana kipingamizi na mimi, wamebariki na wamefurahi, niko nao pamoja. Ndio.
Okay, labda swala la mali pia mzee baba labda umeshatoa mali, hawajataja hapa mali ni shilingi ngapi?
Nisingependa kutaja mahali ni shilingi ngapi, lakini paka unaona ndoa imepita ujue mahali tayari imeshatoka, kwa sababu hamna cha bure. Ya, nimemtolea mke wangu pesa na ni pesa nyingi, ya kama hivyo.
Tumeona mchungaji kaongea vitu vingi sana afu na vya point kwamba bwana swala la ndoa alizingatie umri kwa upande wa dini bwana. Ili swala kwa upande wenu labda mmefikiriaje?
Ni kweli, ni sahihi. Unajua mchungaji mwenyewe ameongea, amesikika, nafikiri jamii itakuwa imefunguka kwamba hakuna mstari ambao umeongea kwamba hamwezi kuoana kwa sababu ya umri fulani na umri fulani. Hapana, hakuna. Ila tu ni serikali ambazo wameweka sheria zake kwamba huruhusi kuoa wala kuolewa ukiwa chini ya umri wa miaka 18, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko wazi na mchungaji amekifafanua vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Na mimi nakupa swala gumu sana hili, nakupa pongezi zaidi zaidi. Au vipi? Jina nimelisahau kidogo. Bi Aisha, kutoka Bi Aisha kwenda Juliet.
Juliet.
Juliet, uliongea vitu vingi sana interview ambayo tulifanya kutokana labda na kuzuika, na baada ya hapo ulishai kuolewa, lakini uliolewa kwa ndoa ya Kiislamu.
Ndio. Nilishaolewa ndoa ya Kiislamu na leo ndo nimefunga ndoa ya Kikristo. Ndio.
Na wala sio ajabu kwa hilo kwamba kurudia tena ndoa ya Kikristo,
Wala sio ajabu. Ndio.
kwa sababu kuna watu wanaachika na wanaolewa tena.
Ni kweli kuna watu wanachika na wanaolewa tena. Ndio.
Okay, swala la watoto wenu labda pia hawajawepo hapa, sijaona watoto.
Watoto wanajua kama leo kuna tukio tumefanya, lakini wapo likizo. Ndio. Ndio maana hawakuonekana leo hapa. Lakini wanajua kwamba leo mama amepata mume. Ndio.
Na mtoto wako wa kwanza naye ana umri kama wa AZ.
Ana umri kama kwake na anajua na amebariki kwenye simu kwamba mama nakutakia kila laheri, basi baraka zitawale. Ndio.
Okay, labda niongee kitu kimoja labda kwa Watanzania labda ambao labda nahisi hili jambo huenda mumefanya la kienyeji yenyeji bwana. Mnawapa nini na mnawaambia nini Watanzania ambao wanahisi labda hili jambo mmefanya kienyeji na labda huenda ndoa isiyo ya heri kwa sababu pande mbili za wazazi huenda wote hawajahusika, lakini tumeona shangazi pia kahusika. Ni shangazi upande wa nani?
Shangazi upande wa mke wangu, umeona naye amewakilisha ndugu zake wote kwa sababu hawakuweza kufika kutokana na itikadi za kidini, kwamba wasingeweza kuingia kanisani kushuhudia ndoa, lakini wamebariki upande wa mke wangu. Lakini nafikiri changamoto ilikuwa bado upande wangu mimi. Ila yataisha kwa ili mradi Mwenyezi Mungu aishabariki, yataisha.
Changamoto kubwa upande wako.
Yeah. Yataisha baada ya kupata mapumziko mafupi na mke wangu. Nafikiri tutapanga safari tuelekee nyumbani kwetu Kigoma kuongea na wazee. Nafikiri watatuelewa.
Wazee labda walisikia labda Jumapili mnafunga ndoa, ambayo Jumapili hii ndio leo. Au kupiga simu labda kuambia bwana hebu usifanye hilo jambo.
Wenyewe hawakupiga simu, lakini walitumia watu wa pembeni kufikisha ujumbe wao kwangu mimi. Niseme hivyo, nisiseme kwetu kwa sababu wanadai wamtambue mke wangu. Kwangu mimi, lakini mimi naishi kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na naishi kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi naheshimu kila binadamu yoyote, sio paka wazazi wangu. Binadamu yote namheshimu, lakini napenda sana kufuata miongozo ya Mwenyezi Mungu. Kwa ndoa ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anapenda na nataka kila mtu afanye hivyo, na ukifanya hivyo anakubariki. Kwa hiyo ni bora kwanza nimezipata hizi baraka za Mwenyezi Mungu, sizini tena kuanzia leo kaka. Niko ndani ya ndoa kihalali. Wazazi tutaenda kuongea nao, nafikiri yataisha. Yeah.
Swala la kuzini lilikuwa linakuumiza sana.
Yeah, ilikuwa inaniumiza sana, ndio maana mimi nilikuwa wa kwanza kumwambia mke wangu kwamba umefika wakati tuache kuzini tufunge ndoa. Yeah.
Miaka 21 kwa 49.
Sio tatizo, mchungaji kasema hapo. Yeah.
Watanzania na wazazi labda ndio walikuwa wanapinga. Tunaziona pingu za maisha ni pete. Hizi pete labda unaweza ukatuambia labda gharama ambazo umeamua kufanya hili jambo bwana na kumgharamikia mke wako. Gharama za hizi pete nani ameshughulika kila kitu?
Kwa kiasi fulani kidogo, lakini nisingependa kuongea gharama. Mimi na mke wangu sio mtu watu hayo mambo. Hatufanyi kitu ili mtu mwingine aone au kutafuta sifa. Tunafanya kitu kwa ajili ya maisha yetu kwa sababu tunapendana sana. Kwa hiyo nisingependa kuongea gharama za pete, lakini kidogo si haba.
Kama shilingi ngapi?
Hapana. Hapana.
Mimi nadhani mke wako anajua atafunguka kwa sababu ni muwazi bwana. Na hili jambo mmefanya kiuwazi zaidi. Na gharama za pete huwa zinajulikana bwana. Gharama za pete bwana, msitufiche, tuambie pete ni kiasi gani na ni madini gani?
Ni dhahabu.
Dhahabu.
Ndio.
Ai, gharama itakuwa ni kubwa sana.
Yeye ndo ameleta, kwa hiyo yeye ndo anajua gharama.
Ujana hiyo?
Wala sijataka kujua hiyo. Ndio.
Mbona watu wanasema kama wewe ndio kila kitu unamgharamikia sana mwanaume wako?
Hapana bwana, yeye anajishughulisha na anafanya shughuli zake kama kawaida na anapata kipato.
Na upande wa Sheila nani ambaye amegharamikia?
Shara nimedesign mwenyewe, sababu mimi mwenyewe ni designer. Kwa hiyo kuanzia
Mavazi tumeshia kwenye, kumbe ni wewe mwenyewe designer eh? Umedesign na mke wako mume wako ameonekana yuko vizuri na mwenyewe uko natural kabisa vizuri. Pongezi kumbe.
Asante.
Na gharama kubwa, sherehe toka imeanza mmegharamikia kama shilingi ngapi?
Siri yetu bwana. Ipo kwenye box. Sana tumefanya simple.
Simple ndoa.
Simple. Hamna.
Kikubwa Mungu amebariki na mnaishi pamoja.
Na hicho ndio kikubwa ambacho tunazingatia kwa sababu Mungu amebariki, basi Tumepokea baraka za mchungaji na watu ambao walikuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo hicho ni kikubwa ambacho tunakishukuru. Ndio.
AZ, labda una neno gani la kuombea ndugu zako na Watanzania pia kuhusiana na masuala zima ya kuoa kama vijana, na wengi wanasema mimi bwana ni umri mdogo na siwezi nikamuoa mwanamke mwenye umri mkubwa, au mimi bado umri mdogo mpaka mambo akae sawa bwana.
Kwa upande wa Tanzania, kabla ndugu zangu, nafikiri mchungaji ameelezea hapo kwamba masuala ya umri hayana maana yote katika kukamilisha taratibu za ndoa. Umeona, ya mchungaji ameelezea kwa uzuri zaidi. Pia vile vile kwa upande wa ndugu zangu, naomba tu waniombee, wanibariki, umeona, yaishe matatizo yetu. Alafu najua kuna baadhi ya ndugu walitamani kuhudhuria sherehe na kufika na kushuhudia kimechotokea, ila baada ya kutoka tangazo kwenye ukoo wangu kwamba asionekane damu yangu yoyote amefika, nafikiri ndio maana hajaweza kufika. Nawapenda wote ndugu zangu, tuendelee kupendana, tushikamane, wanibariki kwa nilichokifanya, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amebariki. Yeah.
Ina maana hata kaka yako labda au mdogo wako au wadogo zako unaofuata au ndugu zako ambao ni wakubwa hawapo Dar es Salaam na hawajasikia hilo swala na hawajawaalika.
Wapo Dar es Salaam baadhi ya ndugu na wamesikia, lakini kama nilivyokuambia kwamba tayari familia ama ukoo washatoa tangazo kwamba asihusike mtu ndugu yangu aina yoyote katika sherehe yangu, katika harusi yangu. Ndio maana hujamuona kabisa ndugu yangu yoyote yule.
Hongera bwana.
Asante sana.
Bwana, hii ni Foxe TV au vipi? Bwana Haiza, jina la kidogo la Biaisha ndo nimelikremisha sana. Lakini leo amebadilisha dini na amefunga ndoa ya Kikristo na amepewa jina la Juliet au vipi? Wazazi vipi lakini kwa upande wako? Umebariki?
Wamebariki vizuri tu.
Na unajua kabisa sasa hivi unaitwa Juliet.
Wanajua. Ndio simuona shangazi amenikabidhisha pale.
Kwa sababu maamuzi ya kiutu uzima.
Kwa anajua kama leo binti yake anaitwa Juliet sio Aisha tena.
Haya bwana, basi hata pete tuone mnavyomchumu pete, tuliona unavyovesha pale mchumu kidogo na pete yako. We. Bwana, hii ni Foxe TV, tuliletea hii update mapema sana kutoka pande za Buza au vipi? Ndoa imefungika. Tuliambia ndoa anafunga Jumapili hii na leo tumeona na tumeshuhudia. Sio habari za uongo uongo na za kizushi. Bwana, hongera sana na tunawatakia maisha mema katika hii ndoa bwana. So kesho kutwa tu tunasikia tu mmeachana au vipi?
Ndoa za Kikristo haziachani bro. Hapa ni mmoja afe mwingine abaki.
Hii ni pingu ya maisha bwana. Haya bwana, ni maneno ya AZ. Thanks, one love. Nyuma kama.